Juu ya madhabahu niliyosimama. Uhakika ya kwamba baba package aliyokuja nayo siku ya leo sio ya kawaida. Na ndio kwa maana usije ukamdharau mtu.
Yes.
Leo jinsi alivyo, lakini kesho alivyo, Mungu anaijua. Thamani ya nabii tuliye nao, kama unaitambua, hautaweza kuingia katika hema la Bwana ukiwa unawaza tatizo linalokutesa kwenye maisha yako likiwa bado kichwani. Kwa nini nasema hivi, nabii wa Bwana?
Prophet.
Kwa sababu neema iliyoko ndani ya baba yetu au thamani ya nabii tuliyo naye katika hichi kizazi kipya, katika hichi kizazi cha mwisho, neema aliyopewa na Mungu, hakuna nabii yoyote duniani.
Ndio.
Narudia tena, duniani, tena kwa mara ya tatu, duniani, aliye na neema kama hii. Ifike kipindi, nabii wa Bwana, thamani ya baba yetu iliyoko mahali hapa kila mtu aione. Usije ukafika wakati ukamwona ni kama ni mtu wa kawaida. Hata Yesu yamkini alionekana ni wa kawaida, lakini utadhihirishwa kupitia yale matendo anayoyafanya. Ni kwamba huyu ni mwanadamu, lakini ndani yake amebeba ukuu wa Mungu uliokamilika 100%.
Yes.
Haleluya! Hapana, haleluya! Hapana tena, haleluya! Mimi na wewe ndio watu pekee tunaotakiwa kuing'ang'ania hii neema leo. Ukijua thamani ya mtu uliye naye, utamtunza, utamvisha, utamlisha, utanyenyekea kwake, utatii kwake.
Yes. Yes. Yes.
Sisi hatuna kitu, yeye ndo mwenye kitu. Haleluya, haleluya! Ndio kwa maana nabii wa Bwana, linanipa shida hili swala.
Ndio. Sawa.
Unakuta mtu yuko kwenye mazingira amekaa anashangaa. Usishangae, usifikiri kwamba Mungu atashuka atasema nawe. Yupo ambaye yuko hapa atasema na wewe.
Yes.
Unapokaa umetulia, umerelax, manake umeridhika na matatizo ulionayo, umeridhika na hiyo jini mahaba ulionao. Wewe kama una shida ziweke pembeni, muangalie Yesu aliyoko mahali hapa. Yupo Mungu anayependa kelele zako, yupo Mungu anayependa shangwe yako, yupo Mungu anayependa kigelegele chako, yupo Mungu anayependa shangwe yako.
Prophet of God.
Go deeper.
Neno la Mungu linasema, unajua kuna wakati ilifika wana wa Israeli wakataka kuanza kujifananisha na Musa.
Ndio. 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 Ehe.
Mungu akamwambia, na akiwapo nabii yoyote katikati yenu nitasema naye kwa ndoto na maono, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa.
Ndio. Ehe. Kwa ndoto na maono, sio kwa mtumishi wangu Musa. Ehe.
Huyu Musa ambaye nimemtoa kwenye kiuno changu, huyu nitasema naye wazi wazi.
Ndio. Sawa. Wazi wazi.
Siku ya leo na
Yes.
Sio kwa mtumishi Nyakia. Anasema naye
Ndio.
Kwa sababu gani anasema naye waziwazi?
Ehe.
Sifa ya kwanza anasema yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndio.
Ndani ya nyumba Solid Omega One, baba yetu wa kiroho, yeye ni mwaminifu katika kutekeleza maono haya mpaka mwisho wa dahari.
Ndio.
Na anasema naye
Hapo umesema ya kwamba baba yetu ni mwaminifu.
Yes.
Siku ya kwanza nimekuja mahali hapa, kulikuwa hakuna taa, kulikuwa hakuna rangi, mambo yalikuwa hayakaa vizuri, kulikuwa hakuna rangi nzuri kama hii, kitanda kilikuwa kimoja, lakini ni mwaminifu.
Yes. Kitanda kilikuwa kimoja katika nyumba
Hapana, hujaelewa wewe. Kama anasema ni mwaminifu katika nyumba, manake ndio maana tunayaona mabadiliko kwenye hii kanisa.
yangu.
Ngoja kwanza, ya kwamba anamaanisha ya kwamba bora nijinyime nile ugali na dagaa mchele na kabeji, lakini nyumba ya Bwana ipendeze.
Ndio.
Huu ni uaminifu wa hali ya juu. Akasema bora niache kitanda nyumbani nilale mahali hapa madhabahuni, nyumba ya Bwana ipendeze.
Yes. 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 Yes.
Sijakuelewa wewe mtu.
Nabii wa Bwana.
Ndio
Lakini angalia Mungu anaposema kwenye Hesabu 12 anaendelea anasema hivi, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa fumbo.
anasemaje? Hesabu 12. Ehe, mdomo kwa mdomo, ndio, ndio, si kwa fumbo, ndio.
Anasema na umbu la Bwana yeye ataliona.
Ehe,
Biblia inasema umbu la Bwana Mungu aliye hai, yeye ataliona.
sawa, ndio,
Maana kwake Mungu hakuna siri ambayo atamficha.
ndio, hakuna, haijawahi kutokea, ndio,
Hakuna. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo unapokuja mbele ya nabii baba yetu wa kiroho, anahakikisha jicho lake anasema na wewe waziwazi juu ya mambo yako, juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya utumishi wako.
sawa sawa, ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo umbu la Mungu linakaa ndani yako, linafanya matuo.
ndani yake, ndio, ehe, ehe, ehe,
Mungu anajichanua, Mungu anajifunua, Mungu anajidhihirisha katika mambo ambayo hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuyaona.
yes, kabisa kabisa. Nabii wa Bwana, watu mimi sijawaelewa.
Ndio.
Jamani, naomba niwaulize kitu. Kuna jambo linalofichika kwenye hii madhabahu? Hiyo hakuna, ni ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nauliza tena, kuna jambo linalofichika kwenye hii madhabahu? Nauliza kwa mara ya tatu, kuna jambo linalofichika kwenye hii madhabahu? Wangapi walikuwa wanajua nini maana ya mti? Wangapi waliokuwa wanajua siri zilizokuwa zinafanyika kwenye miti? Wangapi walikuwa wanajua kwamba mti tunauchukulia kama ni mti unayoweza kuzaa matunda tukayala, lakini upande mwingine au katika ulimwengu wa roho unatumika kufunga maisha yetu? Ni siri ambayo umeshawahi kuijua tokea umezaliwa? Kuna nabii yoyote duniani aliyepewa neema ya kufichua mambo ya siri juu ya mti? Hiyo hakuna. Nimesema ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nataka jeshi linalomsapoti baba yetu Nabii James Nyakia wakiwa ibadani, wao wana shauku kila dakika, kila wakati. Ninakuuliza, yupo nabii? Na ndio kwa maana ukifuatilia kila Jumapili nabii wa Bwana, hizi Jumapili zilizopita hapa kuna vitu vya ajabu.
Yes. Ndio.
Ilifika kipindi nikawa nimekaa tu nashangaa, najiuliza huyu ni baba tu ndio tunakaa naye siku zote au kwa nini?
Lazima ni photocopy.
Kwa sababu vitu anavyovionyesha jamani, si ni vitu vya ajabu Lakini kwa hali ya kawaida unaweza ukachukulia ni kawaida. Haleluya. Lakini thamani ya mti katika ulimwengu wa roho, katika upande wa giza ni kubwa sana.
Ni kubwa sana. Nabii wa Bwana, siku ambayo Mungu anaongea na Gideon, ni kitabu cha Waamuzi, alimwambia Gideon ya kwamba kama unataka unitumikie, kama unataka ufanye mambo makubwa ndani ya ulimwengu huu, hakikisha kwanza unaivunja madhabahu ya baba yako.
Ndio. Ehe. Ndio. Sawa. Ehe. Ya baba yako.
Ukisoma ile Gideon sura ya 6 kuanzia 25 na kuendelea, Mungu anampa maelekezo Gideon kwamba ili uweze kuinuka lazima usimame uhakikishe madhabahu ya baba yako ambayo aliyoijenga uivunje.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Alafu ukishaivunja madhabahu ya baba yako, uje mimi Miezi 8. Mama mjamzito anajua mwezi wa 9 ni mwezi wa matarajio, ni mwezi wa kushusha kile ambacho kilichokuwa ndani.
Ndio. Tarajio. Yes. Yes.
Nasi semina yetu inaisha wanawake, tunaingia wa 9 kwa ajili ya kupanda madhabahu nyingine kabisa.
Ndio. Wa tisa. Kabisa. Yes.
Jirani,
Yes.
mwezi wa 9 tunaingia, tunatarajia kupanda madhabahu mpya, kupanda nguvu mpya, kupanda kesho mpya,
Yes. Tunaingia. Tunatarajia. Yes.
kupanda moto mpya.
Ndio. Kabisa. Na kitu ambacho ninakiona siku hii ya leo ambacho Mungu amekiandaa,
Yes. Yes, prophet.
ikiwa kama watoto wa simba dalili ndo kama hizi, yuko simba wa Yuda anayekuja. Sijakuelewa bado. Kinachokuja nyuma yetu ni kikubwa. Na ndio kwa maana nakwambia, na nina uhakika wa 100%. Wacha nichipue kule kuzimu, lakini najua sehemu gani nitaenda kujificha kwa baba yangu Nabii James Nyakia. Haleluya! Na kwa maana nimetanguliza kitu kimoja.
Yes.
Yohana alikuwa anatengeneza, sijakusikia, alikuwa anatengeneza. Na ndio kwa maana nikiwa nasisitiza juu ya thamani ya baba yetu wa kiroho tuliye nao. Ifike kipindi hata ukiwa nyumbani uwe na dakika kama ni 10, kama ni nusu saa, lisaa zima kumwombea. Kwa nini? Anagusa katika moyo wa shetani. Kuna siri ya mtu hapa aliyokuja nayo ambayo haijafichuliwa. Unafikiri ana vita kubwa kiasi gani? Unafikiri anapitia wakati mgumu kiasi gani? Lazima ifike kipindi utambue thamani ya Mungu uliye nayo, thamani ya Baba uliye nayo. Unapoona kuna kitu cha tofauti kinatokea, ujue kabisa kuna gharama. Haleluya! Lazima ifike kipindi baba yetu atambue nina watu wanaojua thamani yangu. Haleluya! Haleluya! Watu wanaojua kwamba Mungu amenipa nini kwao. Usipotambua thamani yake leo kwenye maisha yako, ujue kabisa yupo mwingine ataing'ang'ania hii thamani. Na ndio kwa maana ukiambiwa omba, huwa na mzigo ndani yako kumwombea baba yako wa kiroho. Isiwe kwamba imemaliza Jumapili mpaka Jumapili, unajua anayepigania maisha yangu yuko kwenye riski, lazima nimwombee. Lakini haitoshi.
Yes.
Na ndio kwa maana Sauli nabii wa Bwana, baada ya ng'ombe wa baba yake kupotea, yule mjakazi aliyekuwa anafuatana nao, haleluya, akamwambia kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza kujua ng'ombe wetu walipotelea wapi.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli prophet.
Kwani kuna watu wangapi wamekuja mahali hapa hawajui vitu vyao viko wapi, na baba amefichua. Je, kuna yule kaka ambaye pikipiki ilikuwa imeibiwa?
Ndio.
Wangapi wanakumbuka? Haleluya. Lakini baba alitoa unabii mpaka mahali pikipiki ilipo. Sikia, hayo makofi hayatoshi. Unajua ifike kipindi ukishaona mtu ni wa namna hiyo, usikae kabisa ukamzoea. Hebu soma.
Nabii wa Bwana, wakati unamfafanua Sauli,
Ndio.
kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu ananikumbusha wakati huu.
Ndio.
Kwa nini watu wengi wanakuja mbele za nabii, alafu nabii anawaambia mambo ya maisha yao, alafu nakuta baada ya muda kile wanachoambiwa kinapotea, akidhihiriki katika mwili?
Au akionekana katika mwili.
Ehe.
Sikiliza hii historia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10.
Ndio.
Sura ya 10 mstari wa 10 nasema hivi: basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao.
Ndio.
Ikawa wote walipomjua zamani, walipoiona jambo hili kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini lililompata mwana wa Kishi?
Ehe. Ndio. Na Kishi.
Umeona eh?
Ndio.
Hapa inaonyesha kwamba Sauli alishazoelewa na mazingira fulani katika maisha ya watu. Watu walishazoea kwamba Sauli hana jambo jipya. Lakini kabla hapo Sauli alionana na nabii Samueli, akampaka mafuta, akaanza kutabiri.
Yes.
Kwa hiyo alipokutana pamoja na manabii akatabiri.
Ehe. Ndio.
Manabii au wale watu wengine wakajiuliza swali, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi?
Swali. Mwana wa Kishi.
Ndio kwamba siku ya leo unapotoka mahali hapa baada ya ibada kuisha, unapokwenda nyumbani kwako, kwa sababu nabii wa Bwana anakuja kuvunja vunja madhabahu ambazo zilikuwa zinamtesa.
Ehe. Ndio. Yes.
Watu lazima wajiulize, ni nini kimempata Dorothea?
Ndio. Kimempata.
Nini kimempata Joyce?
Kimempata.
Nini kimempata Joshua? Nini kimempata Selina?
Kimempata. Kimempata.
Nini kimempata mama fulani? Kwa sababu kuna jambo jipya limeingia ndani yako ambalo wengine hawakulitegemea kwamba litaingia kwa majira ya nyakati hizo.
Kimempata. Ndio. Kabisa. Yes.
Lakini siri nyingine ninayoiona mimi ambayo watu wengi tunashindwa kuvumilia, ukienda hapa mbele anasema hivi, baba yake mdogo na Sauli alimuuliza Sauli, nini kimetokea kwenye maisha yako?
Eh? Ndio. Na Sauli. Ndio. Aha.
Hey. Na Sauli alijua kabisa kwamba yeye kapakwa mafuta, lakini hakumjibu baba yake mdogo kwamba yeye kapakwa mafuta.
Yes.
Alisubiri wakati sahihi wa Bwana kulifanya lile aliyokusudia iweze kutokea.
Yes. Yes. Amen.
Nataka nikusihi siku ya leo, yale yote ambayo baba yetu wa kiroho amekufanyia na atakufanyia siku ya leo, weka hazina ndani yako ya hifadhi, kama mwanamke ambaye amebeba tumboni mtoto miezi 9, anamhifadhi, anamkumbatia, anasubiri wakati wake wa kujifungua, na ukifika, anapush, anasukuma.
Ndio. Yes. Yes.
Maana siku ya leo baba yetu wa kiroho amesema ya kwamba somo linapoisha tunaambatanisha na sadaka kwa sababu ya kupush kile kilichokuwa ndani yako kiweze kudhihirika katika ulimwengu wa
Ndio. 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 Kabisa. Yes. Ndio. Na ndio kwa maana katika umesema sura ya 10, tukirudi katika ile sura ya 9, Samueli wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 6, maandiko anasema hivi:
Sura ya 10. Yes, prophet. Ndio. Yes.
naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu anaheshimiwa.
Yes.
Yote asemayo hutukia hakika. Basi twende huko, labda yeye anaweza kutuambia kuhusu safari yetu tunayoiendea. Ni wangapi wamekuja mahali hapa kuweza kujua siri iliyoko katika maisha yao, siri ya mateso yao, siri ya kutokupata mimba kwao, siri ya biashara kwa nini inayumba? Ni wangapi? Na ndio kwa maana baada ya ng'ombe wa baba yake Sauli kupotea, mtumishi anashauriwa, Sauli anashauriwa kwamba naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu anaheshimiwa.
Yes, prophet.
Nyantima nzima kuna mtu mmoja tu.
Yes.
Natanua mipaka, Dar es Salaam nzima kuna mtu mmoja tu. Natanua mipaka, Tanzania nzima kuna mtu mmoja tu. Natanua mipaka, East Africa yote kuna mtu mmoja tu. Bado natanua mipaka, Afrika nzima kuna mtu mmoja tu. Hili ni la mwisho ambalo ni la balaa. Dunia nzima kuna mtu mmoja tu. Na ndio kwa maana nabii wa Bwana akasema ya kwamba kuna wengine nitasema nao kwa ndoto, nitasema nao kwa maono,
Ndio.
Jirani yako Sauli akamwambia mtumishi wako, lakini tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Piga makofi kama umeelewa.
Chapia Yesu makofi ya juu.
Anamuuliza huyu mtu ambaye anaheshimiwa mahali hapa, tukienda tumpelekee kitu gani? Pastor, wamletee baba yetu kitu gani? Muulize jirani yako, leo nimekuja kumletea baba yangu aseme na maisha yangu kitu gani? Hilo ndio swali. Hapo ndio nilipokuwa napatafuta kweli.
Pazuri hapo.
Mwambie jirani yako napatafuta kweli. Kwa nini naongea hivyo? Baba kazi, ameacha kazi kwa ajili ya maisha yako. Ningempigia Yesu makofi. Anaiacha familia yake kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya wewe upate kicheko, kwa ajili wewe upate furaha.
Yes.
Anapotumia gharama ya kukuombea, anapotumia gharama ya kuhakikisha hakuna jambo linaloyumbisha maisha yako, uwe na uhakika na wewe unatakiwa kuhakikisha maisha yake hayana huzuni. Tena ikiwezekana ya kwamba katika bajeti yangu ya siku, basi hata hii bajeti kama ni 1000 basi 200 ni ya baba yangu. Okay, amepungua.
Chapia Yesu.
Kwa nini naongea hivyo?
Yes, prophet.
1000, 10,000, 100,000, milioni 10 unayoipata ukaifurahia, yupo mtu ambaye ana gharama na hiyo kitu kukiombea. Na ndio kwa maana kama ndoa yako ilikuwa haina furaha ikapata furaha, kuna mtu ameingia gharama wewe ufurahi.
Yes, prophet.
Na ndio kwa maana Sauli akauliza, tunaenda na nini?
Ndio. Yes.
Unajua alichomjibu?
Ndio.
Akamwambia, mtumishi anamuuliza Sauli, maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu, tuna nini sisi?
Ndio.
Yule mtumishi akamjibu na Sauli akasema hivi, tazama, mkononi mwangu nina fedha robo ya shekeli, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu.
Ndio. Yes. Amen.
Nitakuja na shekeli ya fedha mkononi mwangu, mfukoni mwangu, nije nimpe huyu mtu wa Mungu aniambie ndoa yangu kwa nini ina shida,
Ndio. Yes. Yes.
aniambie biashara yangu kwa nini haiendelei, aniambie tumbo langu lina shida gani, aniambie kwa nini sipati watoto.
Ndio, prophet. Ndio. Ndio.
Lazima uelewe mfumo wa Mungu jinsi unavyoenda. Haleluya. Kwa nini upokei? Kwa nini ufanikiwi? Kwa nini unashindwa kupiga hatua? Ni kwa sababu haujajua formula ya Mungu.
Yes.
Ni kwa sababu haujajua utaratibu wa Mungu. Yamkini umedanganywa kutoa sadaka kwa Mungu, lakini tambua, angalia matendo makuu yanayotendeka kwenye hii madhabahu, yakawe ni kidhihirisho ya kuwa Mungu yupo mahali hapa, anaishi aliye hai.
Yes, prophet.
Sio Mungu wa dhuluma, sio Mungu anayehitaji fedha yako.
Yes.
Unapotoa fedha, manake unatoa moyo wako. Mahali hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Yes, prophet. Yes.
Kama unatambua kabisa fedha, kila mtu anaijua pesa. Hata mtoto mdogo leo ukiona pesa anaishika hivi vizuri, manake moyo wake uko kwenye fedha. Maandiko yanasema mahali hazina yako ilipo ndipo ambapo moyo wako maana yake inataka kudhihirisha kwamba
Ndio. Ulipo. Ndio, prophet.
kama mtu amtolei nabii wa Mungu, maana yake moyo uko hapa.
Au kuna sehemu nyingine huko. Alafu nabii, ubaya mwingine kisha kwamba hata fedha Ambayo wewe unataka kuileta haina thamani sana kuliko ambacho Mungu anamfunulia nabii, kwa sababu alimfunulia kabla ya kuandaa fedha yake.
Kabisa.
Kwa hiyo kabla hata hujaandaa fedha yako, moyo wa Mungu unakuwa ndani ya baba yetu wa kiroho, anayajua mambo yako.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo anasema kabla Sauli hajaenda, siku moja kabla.
Aje.
Ina maana kama ni siku moja kabla, kumbuka walifanya mazungumzo leo.
Ndio. Ndio.
Wao siku moja kabla mazungumzo yao, nabii wa Bwana jicho limeshaona.
Nimeshaona.
Maana Mungu anakaa ndani yake.
Yupo.
Kwa hiyo fedha sio kitu mbele za Mungu bali jicho la Bwana linaona kabla ya fedha yako.
Ndio. Kabisa. Ninaona. Yes.
Lakini tunakusisitiza utoe sadaka yako ili kujifungamanisha na ile nguvu ya uonaji.
Ndio. Yaani sadaka unamaanisha kwamba ni kisindikizio cha muujiza wa mtu.
Angalia
Kinachosindikiza ile nguvu ya Mungu.
anasema hivi, na ujue ya kwamba nabii huyu hana shida.
Sawa.
Angalia chini anavyosema.
Sawa.
Wakati Sauli ashakuja kwa Samueli na fedha yake, nabii anamjibu.
Amekuja na fedha. Anamwambia
Samueli akamjibu 19, Sauli akasema, mimi ni mwonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuachia uende zako, nami nitakwambia yote ulio nayo moyoni mwako.
Sawa. Ndio.
Ina maana hapa nabii mwenyewe pia ana uwezo wa kujitosheleza.
Ndio. Kabisa. Sawa.
Alimwandalia chakula Sauli mahala pa juu. Biblia inasema mahali pa juu maana ni sehemu ya ghorofa. Maana Sauli alikuwa nabii, lakini alikuwa na uwezo wa
Kabisa. Power.
Tunapokuambia utoe fedha, sio kwamba baba yetu wa kiroho ni maskini.
Ndio. Hapana.
Elewa Biblia, sio kwamba anahitaji juu yako, bali anakuunganisha na ile nguvu ya madhabahu ya uonaji.
Hapana. Hapana. Yes. Yes. Unajua kuna kitu kimoja nimejifunza kikubwa sana.
Yes, prophet. Ndiyo prophet.
Thamani ya ule unabii unaopewa ni mkubwa sana. Unajua kwa nini nasema hivyo?
Ndiyo.
Kwa sababu kama Samuel alijua kuna Sauli anakuja, yaani maana yake baba yetu alijua kwamba kuna nani hapa, nani jina lake, nani?
Yes. Ndiyo. Hataki baraka siku.
Hawataki baraka. Kuna nani? Kuna Mama Monica anakuja leo na unabii wake upo leo.
Ndiyo. Yes.
Au kuna nani? Kuna Sule kule anakuja leo na unabii wake uko leo.
Yes.
Kuna nani? Nani mwingine? Nani mwingine? Hakuna.
Hawataki unabii.
Hakuna. Aflora au kuna nani? Sijamwona mwingine hapa. Ina maana kuna wako wawili. Sikia, nataka nikwambie kitu ambacho kiko wazi.
Yes.
Baba yetu aliko pale, kila mtu anamjua.
Ndiyo. Yes.
Kila mtu Mungu alimwambia atakuja.
Yes, prophet.
Na ndio maana mimi nilipokuja siku ya kwanza hapa bwana, nikiwa Sinza kule, baba yetu najua nilikwambia, mwambie jirani yako ehe.
Ndiyo. Na nilikupokea.
Mwambie ulikuwepo, unajua alisema nini?
Nilikupokea.
Yaani kabla mjaja nilishawaona. Sijakuelewa wewe mwana wa Mungu. Na ndio kwa maana maandiko yanaposema kwamba Samueli aliwajua kabla ya, na sisi alituambia nimeshawaona na niliona kabisa mke wangu alipokuwa anabishana na wewe kuhusu ile hela, kuhusu ile sadaka, alikuwa anasema ni kubwa.
Siku moja kabla kuhusu pesa, kuhusu sadaka,
Hebu piga makofi kwa Mungu.
chapia Yesu makofi. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, wakati nilipofika ndani, mambo ambayo nabii aliyasema yana thamani kubwa kuliko ile sadaka.
Na ndio kwa maana kuna mtu anaweza asione kama anaweza kaona nitoe kwa 53.
Kumuona nabii.
Hii anaenda kunywea baa au anaenda kununulia suti au anaenda kufanya nini? Lakini kitu tulichokipata ndani ya chumba cha nabii au ndani ya ofisi ya nabii, mke wangu mwenyewe alisema hii niliyotoa ni ndogo. Haleluya, haleluya.
Gharama ya kumwona nabii private haifiki hata kiwango cha kuchanga singo kwenye kadi ya harusi.
Yes, prophet.
Lakini unaenda unakunywa, unakula, tena kuna vingine unaweza ukaondoka navyo huko. Lakini watu wanachanga dabo laki, 80,000, 70,000. Lakini kutoa fedha kwa ajili ya nabii akae na wewe peke yako, sio kila kitu kila mtu anatakiwa kujua. Ifike kipindi uone sasa nataka Mungu aongee na maisha yangu, ninaitoa hii sadaka, sio fedha. Natoa sadaka, Mungu aongee na maisha yangu private.
Yes, prophet.
Haleluya. Hautaona kwamba ninachokitoa kama ni 100,000, kama ni 70,000, unaweza ukakiona kama ni kikubwa, lakini utaona ukubwa wa ule unabii unaopewa ndio thamani
Yes. Yes, prophet. Nabii wa Bwana, uthamani au nguvu au neema ambayo Mungu ameiweka ndani ya wetu wa kiroho. Neno la Mungu linasema hivi.
Sawa.
Hosea 12.
Ndio.
Na kwa nabii Bwana alitoa Israeli.
Na kwa nabii.
Bwana alitoa Israeli katika Misri.
Kila mtu arudie, na kwa nabii.
Sema na kwa nabii Bwana alitoa Israeli katika Misri. Sasa tunasema andika, na kwa Nyakia Bwana alinitoa mimi katika mateso, katika dhiki, katika madhabahu za miti, katika madhabahu za kamba, katika madhabahu za majivu, katika madhabahu za njia panda.
Katika mateso, katika dhiki,
Sema Bwana alimtumia baba yangu wa kiroho ili mimi nitoke, na leo ninatoka.
Bwana baba yangu wa kiroho ili mimi nitoke, na leo ninatoka,
Unatoka umekaa. Hey. Sema na leo ninatoka katika madhabahu za majivu, katika madhabahu za kamba, katika madhabahu za maashera, katika madhabahu za milima, katika madhabahu za njia panda.
na leo natoka.
Anasema hivi, na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi.
Ndio.
Na kwa mkono wa baba yetu wa kiroho, kwa sababu ni mkono wa Mungu ambao unatembea, unatuhifadhi, unatuhifadhi, unatuhifadhi.
Yes. Yes.
Na maana wale wote ambao walinuia mabaya juu yako, walishaandika historia yako kwamba umefika mwisho na hatima ya maisha yako ilikuwa mikononi mwao. Kwa mkono wa nabii asubuhi ya leo unakwenda kutolewa.
Yes.
Na kwa mkono wa nabii unakwenda kuhifadhiwa.
Yes. Yes.
Unakwenda kupata faraja. Unakwenda kukumbatiwa. Unakwenda kupewa tumaini jipya. Maana yale yaliyoshindikana kwa nabii Nyakia baba yetu, yote yanawezekana. Maana Mungu aliye hai anakaa ndani yake, anajifunua ndani yake, anajidhihirisha ndani yake, anatenda ndani yake, anatenda mambo ya ajabu ambayo hakuna nabii yeyote Mungu alishawahi kumtumia.
Yes. Kuna kitu nimekumbuka juu ya jinsi ya kumtolea Mungu.
Yes, prophet. Yes, prophet.
Kuna mama alikuja hapa akamtolea Mungu zawadi, vyakula vya kumlisha nabii.
Yes, prophet.
Ndipo ambapo Roho wa Mungu aliposema juu ya mtoto wake. Wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Hiyo ni udhihirisho wa jinsi gani ambavyo unaweza kupokea unabii ulio na nguvu na Mungu akatembea katika huo unabii kupitia sadaka. Haleluya. Haleluya. Na ndio kwa maana baba akasema huyu mama alipokuja Roho wa Mungu akusema na maisha yake. Leo baada ya kuitoa hii sadaka ndipo ambapo Mungu na Roho akaamua kusema juu ya huyu mama. Haleluya. Sadaka inayokuma ndio yenye Kuitwa baba wa imani bila kukitoa akipendacho.
Ndiyo. Yes, prophet.
Mungu alichompa na yeye akaamua kukitoa.
Yes, prophet.
Ni wangapi wana ujasiri huo? Thamani ya Ibrahim ilipanda baada ya kukubali kumtoa mwanawe. Thamani yako kwa Mungu itapanda mpaka ambapo sadaka inayokuma ukitoa mbele zake. Na ndio kwa maana Mungu anaona hii sadaka ni ndogo tofauti na kitu ambacho anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Unaweza ukaona kabisa kwamba hii 53,000 ni kubwa, lakini kumbe Mungu anakwenda kukupa mtoto kupitia hiyo 53,000. Je, unajua huyo mtoto atakwenda kufanya nini duniani?
Yes.
Au atakwenda kubadilisha maisha yako kiasi gani? Lakini ulitoa shilingi 53,000, yamkini imeshatumika hata kanisani haipo, lakini ile 53,000 inaweka alama kubwa kwenye maisha yako.
Yes.
Haleluya!
Yes, prophet.
Sio kitu kidogo kikubwa unachokiona, unaweza ukaiona leo ni kubwa, lakini ukiangalia ulipoitumia, utaenda kununua kuku, utaenda kununua kitu gani, kitaisha, hakitakuwa na faida yoyote. Kuna watu ambao walikuwa na maisha ambayo wameinvesti kwenye mali, lakini leo hizo mali hawakai nazo.
Yes, prophet.
Kuna wengine wameuliwa sababu ya hizo mali.
Yes, prophet.
Kwa nini usijitoe kwa Mungu aliye hai?
Yes, prophet.
Na tena kitu ambacho kinachonishangaza zaidi, na private na Mungu,
Yes, prophet.
kwamba hii leo ninaamua niende kae private na Mungu. Hapo ndipo utakapoelewa thamani ya mtu uliye nao. Na ninakuhakikishia ukitoka mule ndani, maumivu uliokuwa unayapata juu ya ile sadaka, ukitoka humo ndani hautayasikia zaidi ya vitu ambavyo Mungu anakwenda kukushangaza.
Nabii wa Mungu, wakati ukitafuta private na Mungu, kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe leo.
Yes. Hebu naomba unionyeshe.
Nipate mtu mmoja mbili yote. Kuna neema ambazo zipo ndani ya madhabahu ya.
Zipo
Kuna neema ambazo zipo Mungu ameshusha katika madhabahu yetu.
kubwa.
Wakati unakaa unasema na Mungu, huku nabii wa Bwana Mungu ameshamfunulia kabla.
Ehe. Ehe.
Panda kitandani, nabii wa Bwana nifunikie macho. Nataka nikuonyeshe jinsi gani nguvu ya madhabahu ya mahali hapa inavyofanya kazi.
Ndio. Sawa.
Unapokuja kwa baba yetu wa kiroho Nabii Nyakia, Mungu anampa neema ya kujua chanzo cha tatizo lako, kwa sababu neema hii sio tu kujua chanzo, masete, bali pia neema hii kuinua misingi ya vizazi.
Yes. Yes. Yes.
Biblia yangu ukisoma kitabu cha Isaya mstari wa 12, nabii wa Bwana nisomee
Ndio. Isaya.
Isaya 58:12. Angalia kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Baba yetu akiroho anaposimama kwa mtu kama huyu ambaye anataka kujua chanzo cha tatizo lake, ili aweze kuinua misingi ambayo wengine waliibomoa.
Ndio. Aha.
Maana ufalme wa giza unapobomoa misingi, haubomoi tu misingi yako, unabomoa msingi wa kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Ndio. Yes.
Kwa ukija mbele za nabii, inabidi ajue chanzo ili anapokwenda kuinua misingi, anainua msingi wako mpaka kizazi cha nne.
Chanzo. Ndio. Kabisa.
Ndio maana unapokuja kwake nabii wa Bwana, unakutana na kitu kinaitwa scanning.
Ndio. Rudia tena.
Scanning
Skani ya hospitali au?
ya baba yetu akiroho Nabii Nyakia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyu nabii wa sasa hivi anafanya skani
Sio anafanya scanning, anaanda kilindini kwenye moyo wa Mungu ambapo kuna hazina kujua chanzo.
kwenye moyo. Chanzo.
Kwa hiyo sisi tunaita scanning kwa sababu unakwenda kilindini kujua chanzo kwenye vilindi vya moyo wa Mungu.
Skani. Kilindini. Chanzo vya moyo wa Mungu.
Kwa hiyo unapokuja, nabii Bwana nisomee hiyo Isaya
Ndio. Isaya 58 maandiko yanasema hivi, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
58:12. Ndio watu wangu, na maana sisi ni watu tunaokuja ndani ya Soja Mega One kutafuta uso wa Mungu, lakini kabla hatujakuja
Yes. Ndio. Kutafuta uso wa Mungu.
Palipobomoka
Mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
na mwenye kurejesha njia ya kukaa.
Nabii wa Bwana, wakati baba yetu wa kiroho akipitisha mkono wake, anakwenda kuangalia huyu mtu aliyekuwa kitandani, ni jambo gani ambalo lilifanya arudi nyuma?
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Yes.
Ni jambo gani ambalo linamfanya usiku asikose usingizi?
Ndio.
Ni jambo gani ambalo akilala kwenye mto anatoka machozi?
Power. Ndio.
Ni jambo gani ambalo giza linaingia lakini yeye hapati usingizi?
Power. Ndio. Yes. Yes.
Ni jambo gani ambalo akija madhabahuni anatoa machozi, anashindwa kuomba?
Power. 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 Power.
Ni jambo gani ambalo akitembea kichwa chake kinainama chini kama anakwenda kuchinjwa, maana ameshindwa, dunia imemwelemea, dhiki imetawala, shida zimemwelemea, kamba za kuzimu zimemfunga.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio.
Ni jambo gani ambalo kwa nini uzao wake hauinuki tena?
Ambalo. Ndio. Hawainuki.
Jambo gani ambalo maisha yake hayasongi mbele?
Ndio. Yes. Ndio.
Akishaweka huu mkono huku akimsihi Mungu, wakati Mungu akimfunulia, nabii wa Bwana, jicho limefunguka, anaona hayo mambo, anatambia, mwanangu usilie, mwanangu usiteseke, muda machozi umeisha, anao malaika wametumwa,
Yes. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Sawa. Kabisa. Umeisha. Ndio. Wametumwa. Ndio.
masoja meja kubadilisha historia.
Power. Power.
Neema ya Bwana imemiminwa ndani.
Ni neema. Imemiminika.
Nabii wa Bwana
Naam.
wakati anakuja,
Anakuja.
ameinamishwa kichwa, acha niende, sijui kuna nini, nasikia tu kwenye redio, nasikia tu mtaani, watu wamenishuhudia kwamba yupo nabii dokta anakuja, lakini hajawahi kuona huyu dokta.
Kichwa. Acha niende. Sijui kuna nini. Nasikia. Ndio. Yes. Yupo. Anakuja. Hajawahi kumwona. Sawa.
Akija analazwa kwenye kitanda
Ehe. Ehe.
kile.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu kiti chake kiko mbinguni, dunia anaweka miguu yake.
Ndio. Ah. Ndio. Miguu yake.
Lakini hilo ni agano la kale.
Sawa. La kale.
Agano Jipya anasema ya kwamba nitakaa ndani yako, nitatembea pamoja na wewe, nitakula pamoja na wewe, nitanena pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Jipya. Sawa. Ndani yako. Nitatembea pamoja na wewe. Nitakula na wewe. Nitanena pamoja na wewe. Na wewe.
Kukaa mbinguni, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yako, anakaa kwa watoto wako anakaa kwenye biashara yako sababu neema
Oye. Yes. Anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu. Kabisa. Kabisa. Yes. Ndio.
imemiminwa kuanzia utosi mpaka unyayo, sawasawa na mafuta ya Haruni yanayotiririka, yanayotiririka.
Ndio. Sawa. Sawa. Yanayotiririka. Yanayotiririka.
Siku ya leo, siku ya leo, madhabahu ya majivu, madhabahu ya miti, madhabahu ya bahari inakwenda kuachia, inakwenda kuachia, inakwenda kuachia, inakwenda kuachia, kwa sababu the glory of God, the power of God is upon my life.
Siku ya leo. Leo leo. Yes. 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 Yes.
Nani ambaye anaweza kunyosha kidole chake kumnyoshea masihi wa Bwana?
Ndio. Ndio. Hakuna.
Nawe ni masihi siku ya leo, maana yule ambaye anakaa na nabii anapokea neema ya kinabii.
Hakuna. Ndio. Ndio. Nabii wa Bwana, ninaona hali ya hewa imechafuka.
Prophet.
Leo hali ya hewa imechafuka. Leo hali ya hewa imechafuka. Sikia, tuko katika majira ya mwisho. Maandiko yanasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu tofauti na utukufu wa mwanzo. Leo, sema leo, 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 sema leo, leo, sema leo, leo tunakwenda kupindua. Nasema Leo mtu asiondoke bila neema. Hebu mgeukie jirani yako. Amenuna. Amenuna. Simama mahali ulipo. Mwambie hali ya hewa inakwenda kuchafuka. Mpaka leo baba atoe vya silini. Yaani vile ambavyo hajawahi kuvitoa leo avitoe. Mungu anasema hivi, kuna silaha za akiba.
Yes, prophet. Ndio.
Silaha hizo hazitolewaji ovyo ovyo.
Za akiba. Ndio.
Leo ni mwisho wa mwezi, ndio zimepangwa kutolewa.
Nabii wa Bwana.
Ngoja, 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 ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yes, prophet.
Ngoja kwanza.
Surprise me today.
Ngoja kwanza.
Continue.
Katika kitu ambacho shetani amekosea, kumwacha mama fulani, kumwacha dada fulani, kukanyaga kwenye hii madhabahu leo.
Ndio. Yes. Yes, prophet.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Wakati ninamwona mama mmoja anashangilia, mama mmoja anafurahi, kuna adui yake anahangaika, kuna adui yake anahangaika, kuna adui yake anahangaika.
Ndio. Yes.
Sikia,
Yes, prophet.
kitanzi kimeandaliwa juu ya kila adui hapa. Ngoja.
Yes, prophet.
Kuna moyo wa mama umeshaandaa hapa, umeshakuwa tayari hapa. Wakati unaposhangilia, kuna nguvu imeachiliwa hapa. Nakwambia hivi, leo Mungu anakwenda kupindua meza, anakwenda kupindua meza, anakwenda kupindua meza, anakwenda kupindua meza.
Yes.
Sikia, udhihirisho kupindua meza ndio huu hapa.
Yes.
Sikia, ukuta wa Yeriko au kuanguka kwa maombi, au kuanguka, haleluya, kwa kufunga, au kuanguka kwa kutoa sadaka, ulianguka kwa kelele za shangwe.
Ndio. Yes.
Sikia, mimi ninachotaka sisi tuguse moyo wa baba yetu siku ya leo.
Yes, prophet. Yes, prophet.
Watu waguse moyo wa baba yetu, alafu yeye baba yetu auguse moyo wa Mungu.
Yes, prophet. Ndio.
Haleluya. Na hesabu mara 7.
Yes. Ndio.
Ninapohesabu mara ya kwanza, nikisema haleluya, kila mtu anasema amen.
Ndio. Yes.
Na hesabu ya kwanza nitahesabu mpaka ya 6. Ikifika mara ya 7, usiangalie umebeba pochi, usiangalie una Biblia, usiangalie jirani yangu yuko hapa, usiangalie mchumba wangu ameniona ninaruka.
Yes.
Haleluya! Haleluya! Mara ya 4, haleluya! Mara ya 5, haleluya! Mara ya 6, haleluya! Mara ya 7, haleluya!
I see. I see.
Yes.
There is my voice of prophetic in the prophetic realm.
Kuna sauti ya unabii. Yes.
Wakati Musa anachunga kondoo za mkwe wake, alikuwa hajui kwamba wakati wa Mungu umefika.
Anachunga kondoo. Yes. Kabisa. Nyakia Umefika.
Alikuwa anafanya kazi nyingine.
Nyingine.
Wakati anachunga kondoo, akaona kijiti kichaka kinawaka, hakiteketei.
Sawa. Ndio. Kinawaka. Hakiteketei.
Yeriko imeanguka.
Imeanguka.
Watu hawajui kama Yeriko imeanguka. Wakati Mungu
Ndio.
Wapiga mawe
Kabisa. Ametupa neema. Leo tunakunywa asali, leo tunakunywa maziwa, maana Yeriko imedondoka. Yeriko ya shida, Yeriko ya dhiki, Yeriko ya tabu, Yeriko ya mategemeo, roho kuwa na vurugu, kuwa na shida, roho za kukataliwa zimeondoka. Tunakunywa maziwa na asali, tunakunywa maziwa na asali. Touch your neighbor, mwambie jirani, niache ninywe mbele za baba yangu, maana ameniandalia maziwa na asali. Madhabahu za miti zimedondoka, madhabahu za majivu zimedondoka, madhabahu zote za kijiti kimedondoka. Maana leo nakunywa asali, nakunywa maziwa. Neema ya Bwana iko mahali hapa, ukuu wa Bwana uko mahali hapa, uweza wa Bwana uko mahali hapa, utisho wa Bwana uko mahali hapa, maana Mungu ametukumbuka, maana Mungu ametukumbuka, ametukumbuka. Yuko tayari kutufuta machozi, yuko tayari kuondoa huzuni, yuko tayari kutoa shida, maana Bwana ametukumbuka. Sote Amega amekumbuka familia yako, amekumbuka uzao wako, amekumbuka nyumba yako, amekumbuka maisha yako, amekumbuka utu wako.